Bana, karibu sana mwana michezo, tuzungumze na Dosa Traore, miongoni mwa watu hatari kwelikweli. Mambo ya kimichezo ni mengi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, mtazamaji wa Bipo TV. Mtaalam Dosa, mambo yanasonga bila shaka yoyote, hakuna shida,
Yes, mema kabisa, 100%, hakuna mbambamba. Unashikwa bega, nyeti zipo, mambo yanakwenda kabisa,
Mambo yanaendelea, mnyama anakupa raha, burudani,
anawapa raha watu wake.
Na wewe pia nakupa raha mnyama Simba.
Wewe maoni yako, ila mi ni mtu wa mpira, mimi ni mdau wa mpira, nafuatilia mpira na kwa kiasi fulani mpira nauelewa brother. Yes. Timu inapocheza vizuri najua yes inacheza vizuri. Timu inapocheza vibaya najua yes timu inacheza vibaya. Kwa hiyo ukisema Simba inanipa raha, yes nitachukua tu maoni yako, lakini binafsi naamini nasimama kwenye uhalisia wa mpira wa miguu.
Komenti nyingi wana Simba wanakukubali kweli.
Wananipenda.
Shida ni nini? Unafikiri hii inakuja na nini?
Waambie naona wapenda.
Hii inakuja na nini? Komenti nyingi kupata wana Simba kwamba wanakukubali, haswa wanasema Dosa anajua kuzungumza football. Hii inatokana na nini?
Na ninasikia wananihitaji sana.
Tutuambie siri kwanza. Hii inatokana na nini?
Bipo, sikutarajia kama nitakutana na mambo kama haya.
Pengine tutuambie kidogo. Hii inatokana na nini?
Hatari sana.
Tutupe siri kidogo. Pengine unaweza kuona.
Yes, inawezekana wamechagua kunikubali, lakini binafsi mimi naona tupo wengi tunajua kuzungumza kama mimi ninavyozungumza. Kaka zangu walionitangulia wapo, lakini pia kuna wadogo zangu wanazungumza kama mimi ninavyozungumza wapo. Kwa hiyo kama wao mahaba yao ni mimi, yes, na mimi nasema pia nina mahaba nao. Lakini tunachozungumza mimi binafsi naona kina uhalisia wa mpira wa miguu. Unajua Bipo, ni ngumu sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, hususan kwenye sekta ya michezo, tukija kwenye Simba na Yanga. Yaani mtu wa Simba kumsapoti mtu wa Yanga na mtu wa Yanga kumsapoti mtu wa Simba ni nadra sana. Leo hata mtu wa Simba akitokea anayesapoti Yanga, ndani ya Simba watasema huyu hatufai, ndani ya Simba watasema huyu anatumika. Vile vile kwa upande wa watu wa Yanga. Kwa hiyo mimi nimechagua kukaa kwenye njia iliyonyooka. Sisi kwenye imani yetu tunasema kuna dua tunafundishwa tuombe sana njia iliyonyooka, njia ya wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Yes, ndio njia ya haki. Kwa hiyo ninapokuja nikisema kwamba yes, leo Simba amecheza vizuri, sizungumzi kwa mapambio, sizungumzi kama watu wanavyofikiria kwamba inawezekana kama kuna watu wananituma, inawezekana kuna kitu nakipata kutoka Simba. No, na kama ningekuwa napata vitu kutoka Simba, mi leo ningekuwa ni mtu mwingine.
Na unaipenda Simba Dosa?
Yes, napenda tu namna wanavyocheza, ushindani wao kwenye ligi, namna wanavyobato na Yanga, lakini vile vile pia napenda namna wanavyoimarika day after day. Yes.
Sawa. Mnyama Simba anasema haachi kikombe msimu huu. CRDB anabeba, ligi kuu anabeba. Unaiona taswira ya Simba?
Ni ngumu sana kuamini statement kama hiyo, lakini football huwa ni mchezo wa dakika 90. Anaweza akapata ama anaweza asipate. Na kupata kikombe kwa Simba hususan ligi kuu ni lazima muombe Yanga afungwe, ni lazima muombe Yanga apoteze kwa namna yote, na si kitu kirahisi sana kwa sababu vilabu vyetu vya ligi kuu, tuwe wa kweli, Bipo, vingi vimekosa ushindani wa 100%. Leo ushindani atakayekupa Simba tofauti na ushindani atakayekupa Namungo FC. Ushindani atakayekupa Yanga ni tofauti na ushindani atakayekupa Coastal Union. Kwa hiyo ukiweza kumfunga Simba wewe una nafasi ya kuwa bingwa, ukiweza kumfunga Yanga wewe pia una nafasi ya kuwa bingwa. Kwa hiyo tumeona mechi ya kwanza Simba amepata suluhu dhidi ya Yanga, na pia vile vile tumeona changamoto ambayo Simba alipitia kwenye michezo kadhaa, amepata suluhu, vile vile Yanga naye amepata suluhu. Kwa hiyo mimi majibu yangu kwa Simba, ngoja nisubiri mchezo unaofuata dhidi ya Simba na Yanga wenyewe watakapokutana. Ikitokea kwamba Simba anashinda dhidi ya Yanga, naweza nikatoka mbele nikasema yes, naona matumaini ya Simba kupata ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Lakini ukiangalia viongozi, wachezaji, namna wanavyojituma ili duru la lala salama, unaiona taswira ya Simba kuwa bingwa?
Ukiziangalia dakika 90, yes, unaweza ukasema ana nafasi ya kuwa bingwa. Lakini pia ukisikiza mikakati ya viongozi wao, yes, unasema wanaweza kuwa bingwa. Lakini kitu kingine ambacho kinatamanisha Simba kuwa bingwa ni namna tunaweza tukasema arosto. Arosto ni kile kitu cha kutokupata kitu kwa muda mrefu.
Gwadu au tuna huku kwenye mapenzi tunaita upwili.
Kwenye mapenzi naitwa upwiru.
Ukikaa muda mrefu bila kwa mnyama tunaweka
Mimi natumia neno no.
ugwadu au
Mimi natumia neno arosto. Yes.
Arosto sio kutamani. Kwa Simba na Arosto ya kuwa bingwa.
Yes, of course, yani ni ukweli ambao huwezi ukafichika. Moja kitu ambacho Simba kinawapa tabu sana, wanakiwaza kwenye akili yao ni mambo mawili. Moja ni kumfunga Yanga, lakini vile vile pia ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ambao wameupoteza zaidi ya misimu mitatu minne sasa. Na kitu chengine ambacho kinawaumiza Simba ni kuona wamepoteza ubingwa alafu anachukua ubingwa ni yule mpinzani wao namba moja kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kitu kama hiki kinawaumiza sana. So far ukiwaangalia wanavyocheza dakika 90 unaweza kusema Yesu anaweza akawa bingwa msimu huu.
Wana timu imara kwa sababu hivi sasa ni kama mashabiki wa Simba ukikaa nao wakiwa wanaitazama timu yao ni kama wanakuwa na hofu hivi. Baadhi ya mechi tumetazama mechi kama TRA, mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Dodoma ambayo pia amechezwa jana, ni kama wana hofu hofu hivi fulani. Ni kama kuna kitu kimepungua kwa mnyama.
Unajua mashabiki sisi tunasema mambo mengi sana. Kila mtu anasema jambo ambalo yeye mwenyewe analifahamu, lakini actual football ni mchezo wa makosa. Simba kafanya makosa dhidi ya TRA, Simba kafanya makosa dhidi ya Azam, amekosa kupata alama 4. Yes, kwa namna moja kama shabiki lazima uikatie tamaa timu yako, lakini kwenye football sisi tunaamini dakika 90 ndio zinatoa hukumu ya haki. Kwa hiyo ukiniuliza Simba kuhusiana na mashabiki wao kusema hawaoni ubingwa, mimi nitasema ni maoni yao, lakini mimi najua ushindani wa Simba, mimi najua ubora wa Simba, na pia dipo lichukua ili kuna Simba tofauti sana ya raundi ya kwanza na raundi ya pili, lakini vile vile pia kuna Simba tofauti sana ya mzunguko wa kwanza ya msimu uliopita na msimu huu. Kwangu mimi Simba ya msimu huu naweza nikasema imeimarika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu msimu uliopita Simba ilipoteza mechi mbili dhidi ya Yanga. Kwa hiyo msimu huu Simba imekuja tofauti, imepata suluhu mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo neno rahisi naweza nikasema Simba hii ni bora kuliko Simba msimu uliopita. Simba hii inaweza ikachukua ubingwa kuliko Simba msimu uliopita, lakini Simba hii inaweza ikafanya lolote kuliko Simba msimu uliopita. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri, ni swala la muda, kila kitu kinaweza kikana kikatokea kwa Simba Sports Club.
Ile kauli ambayo uliitoa na kusema kwamba Simba bado sijamuondoa kwenye mbio za ubingwa, na ukasema kwamba mtu yoyote ambaye hana akili ndio ambaye atasema Simba sio bingwa wa ligi kuu. Nini ambacho kimekupa matumaini na kitu gani ambacho kinakupa nguvu kutumia hii kauli, usubutu huu ambao unauongea, mshabiki wa kwanza wa Yanga kutumia kauli kama hii na kusema kwamba hujamkatia Simba tamaa ya ubingwa?
Sifa alizokuwa nazo Yanga ndizo sifa alizokuwa nazo Simba Sports Club. Wao ndio inakuwa changamoto. Kwa hiyo mechi ya Dodoma Jiji imetuonyesha ni namna gani eneo la ushambuliaji wa Simba Sports Club imeimarika. Kwa hiyo kwangu mimi sioni sababu yoyote kumuona Fountain Gate anapata angalau alama moja dhidi ya Simba. Simuoni Fountain Gate kumuona anatoa ushindani wowote dhidi ya Simba Sports Club. Na hii Bipo lichukue very exclusive kabisa. Mechi ya Fountain Gate na Simba Sports Club inaisha kipindi cha kwanza, kimeisha dakika 45 tu za mwanzo.
Nini ambacho unazungumza wakati mechi nyingi tumeona hizi tatu zilizofuatana imekuwa ngumu sana mnyama kufunga bao haswa kipindi cha kwanza?
Ukizungumzia mechi ya Simba vs Azam, ni mechi ambayo moja eneo ambalo nimetoka kulizungumza hapo ni eneo la ushambuliaji ambalo wanatengeneza nafasi lakini wanashindwa kuzitumia nafasi. Lakini vile vile mechi ya Azam vs Simba ni mechi ambayo unaweza ukalaumu Simba, lakini vile vile pia utakuja kwenye engo wa mwamuzi. Mwamuzi alishindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu kwa sababu kuna matukio kadhaa pale yanaonyesha kabisa namna Simba alihitajika kunufaika aidha kwa mkwaju wa penalty au kwa namna nyingine yoyote. Kwa hiyo Simba kushindwa kupata alama tatu dhidi ya Azam ni mambo mawili. Moja, walishindwa kutumia chance walizozipata, lakini vile vile pia walishindwa kunufaika kwa sababu mwamuzi alishindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini Fountain Gate anakwenda kuzipokea hasira zote ambazo Simba alizipokea kutoka kwa
Mnyama anaenda kumaliza hasira zake. Kuna ile kauli bana, unatoka nyumbani unaenda kazini, ukiwa nyumbani umetoka na hasira, mtu unaenda kuchokoza watu kazini, anakuambia hasira zako nyumbani kwako umekuja kuzimaliza kwangu.
Yes, iko ndo kinaenda kumpata Fountain Gate. Hasira za Azam anaenda kupelekewa Fountain Gate. Hasira za TRA anaenda kupelekewa nani Fountain Gate. Kwa hiyo Fountain Gate aende kabisa ajue kwamba anaenda kucheza na Simba Sports Club ambayo imetoka kujeruhiwa kwenye michezo miwili. So ni asitake ushindani sana.
Ni bora acheze kwa kuzuia idadi kubwa magoli kuliko kucheza ile kupata magoli kumfunga Simba Sports. Ataenda kupata tabu sana. Kwa hiyo kwangu mimi mechi ya Simba vs Fountain Gate nimeshaimaliza kwamba kwa kumpa Simba alama tatu. Simpi Simba alama tatu kwa sababu ya kwa namna moja nyingine, nampa kwa historia yake na nampa pia kwa ubora wake ambao alikuwa nao.
Unaamini Simba ni bora na kila mtu anaamini kwamba Simba anastahili kupata alama tatu kila mechi.
Mimi sitaki kuzungumzia kauli ya kila mtu. Mimi ninachoamini Simba ni bora kuliko Fountain Gate na Simba ana nafasi ya kushinda kuliko Fountain Gate. Simkatii tamaa kabisa Fountain Gate, ila naangalia status ya Simba, naangalia ubora wa Simba, lakini vile vile naangalia majeraha ambayo Simba ameyapata kutoka kwa TRA, kutoka kwa Azam FC, na hii ndio itapelekea kabisa Simba kupelekea kipigo kikubwa dhidi ya Fountain Gate kwenye mchezo wao.
Bana, sawa. Tanja Kasali hivi sasa anapewa lawama nyingi sana. Hizi lawama ulishawahi kukutana nazo kuhusiana na golikipa wa Simba?
Yes, nimekutana nazo